Swala tuzo ni zuri. Swala tuzo ni zuri, ni zuri sana. Unaona eh? Kwa sababu linaleta hamasa kwa wasanii, maproducer, ma video director, unaona eh? Kwamba wafanye kazi kwa juhudi, kwa sababu tuzo zina kama zinakusaminisha kwamba umefanya vizuri, unaona, kwa mwaka huo, unaona, kazi zako zimeenda. Ila nadhani kwenye swala la tuzo za gospel wasiifanye kama tuzo zingine ambazo ni kama wanashindana. Unajua kwenye gospel hatushindani, unaona eh? Kwa gospel wote tunafanya kazi ya Mungu, sio kwa mashindano. Hata Biblia imetukataza kufanya kazi kwa nini? Kwa mashindano. Kwa hiyo nadhani ingekuwa sio lisingekuwa linawekwa swala la kupiga kura. Ingekuwa kama kamati hiyo ya watu waandaaji wa tuzo wanakaa wanaangalia, kwa sababu siku hizi kuna YouTube, kuna Boomplay, kuna nini, kuna nini, si ndio? Numbers hazidanganyi, si ndio? Kwa hiyo ukisema umlinganishe msanii huyu na msanii huyu, usimlinganishe kwa watu kupiga kula au kwa watu kwa maana kuna watu wengine wana watu wengi wa kuwapigia nini kula. Lakini yani anaweza kaa na familia yake, ana familia kubwa kweli, au kanisani kwao ni watu wengi sana, wakapiga kula akamzidi hata mtu ambaye alistahili kufanya nini, kupata tuzo. Kwa hiyo ni vizuri wale waandaaji wa hizo tuzo wangekuwa wanakaa kama kamati, wanaangalia watu wanaostahili kupewa tuzo. Kwa hiyo wao waweke tu kwamba kutakuwa na tuzo za muziki wa Injili, umeona eh? Labda watu ndo wa nominees, si ndio? Watu wa nominees, ila kwenye kujua nani apewe au nani asipewe inabidi wakae waangalie, tunampa huyu kwa sababu amefanya hivi, tunampa huyu kwa sababu amefanya, hatumpi huyu kwa sababu hajafikia kiwango hiki. Kwa hiyo nadhani iwe hivyo, isiwe ya kuwekeana kupiga kura, inakuwa kama sasa tushindane. Bwana huyo niombe kula, niombe kula. Sasa yanakuwa ni mashindano, inakuwa sio kazi ya Mungu. Kwamba kuwepo kwa live recording kutaua soko la maproducer sio kweli, kwa sababu hata anaenda kurekodi pale ni producer pia kwenda kurekodi ile live pale, kwa sababu sema pale wanaongezeka tu watu, kwamba kwenye mziki wa live kuna mtu anaitwa MD, unaona eh? Lakini anamhitaji MP ili kufanya nini? Ku capture kazi yake. Kwa hiyo pale tunakuwa na music director ambaye kwa mfano huku tukiwa studio huku producer anafanya kazi zote, lakini akiwa pale kuna kazi anasaidiwa na music director, yani kuarrange muziki. Umeona eh? Kwamba labda hapa ile string tu, hapa bass, hapa nini, kinanda second tulia, hapa nini, hapa poeni, hapa yule anayefanya nini? Ana direct muziki. Lakini anayekuwa na capture pale anakuwa ni nani? Ni producer. Lakini pia kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba wale watu wakitoka kufanya live recording pale wanakuja tena wapi? Studio. Umeona eh? Mixing inafanyika studio. Labda kuna sehemu gitaa ilikosewa inarudiwa studio. Sauti ya pili haikujaa inakuja kuongezwa studio. Kwa hiyo kusema kwamba muziki wa live unaweza kaua soko la maproducer ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwanza kwa jina la Mixing Doctor lilipotokea, hili jina alinipa bosi wangu mmoja anaitwa Robert Elia, yuko Mbeya, kama kakaangu, ni kakaangu sana, anaitwa Robert Elia. Ndo aliyenipa jina la Mixing Doctor. Umeona eh? Ilikuwa sijui, nadhani ilikuwa kwenye kazi kazi tunazofanya nini, mimi nilikuwa najiita kipindi hicho nilikuwa najiita Mr. Wolfman. Kwa hiyo ila yeye akasema mixing, yani hapo wewe kweli ndo wewe ndo daktari wa mixing, wewe ni doctor. Umeona? Kwa hiyo nikaona kwa nini nisilitumie. Kwa hiyo ndivyo lilianza jina la Mixing Doctor, afu ndo likaja Music Surgeon. Kwa hiyo nikaona sasa mimi ni daktari, mixing doctor, nafanya mixing. Sasa studio iwaje? Umeona eh? Umeona? Kwa hiyo ndo tukapata wazo kwa nini studio tusiite Music Surgeon. Umeona? Kwa hiyo ndo lilipotokea hapo jina la Mixing Doctor na jina la Music Surgeon.
Kwa music surgery Kama studio na sio lebo?
Bado of course hatuna msanii. Unajua paka uite lebo ni uwe unasimamia kazi za nini? Za wasanii. Sasa sisi bado hatujaanza kusimamia kazi za wasanii, lakini tuko tuna mpango mmoja mkubwa sana ambao hivi karibuni kila mtu atafanya nini? Ataujua. Kwa hiyo ni mapema saizi kusema, lakini sio lebo, ila tunatarajia kuwa. Sasa kwanza kwa mwimbaji ambaye huwa na enjoy nikifanya naye, sio nani hapa, wote na enjoy, lakini kuna msanii anaitwa Godfrey Steven. Godfrey Steven bwana, anachompenda ni kitu kimoja. Sio msanii ambaye anaweza mkatumia masaa 6 kurekodi wimbo mmoja, si ndio? Huwa yeye yani huwa hacomplicate kitu. Yani wengine atakwambia kaa vizuri, anirudie, nifanye mara ya pili, nifanye mara ya tatu. Anaweza akakuchosha, yani mpaka mnamaliza session umechoka kweli. Lakini Godi kuanzia mnaanza kurekodi, mnaweza mkarekodi nusu saa tu nyimbo fanya maisha. Kwenye kufanya mixing hivyo hivyo pia yani akisikia tu mwanangu safi sana. Kwa hiyo ni msanii ambaye of course huwa na enjoy kufanya naye kwa sababu najua hakutakuwa na usumbufu wowote. Changamoto bwana kwenye ukweli, kwa mfano kwenye uhalisia sasa, ma producer ni watu ambao wamesahaulika sana, wako nyuma kweli. Watu wengi wanapenda kusikiliza kazi za muziki, za hii sanaa ya muziki, wanapenda nyimbo za gospel zinawaponya nini, si ndio? Lakini kuna watu wanaumia sana huku nyuma ambao ni music producers, kwa sababu hawapewi ile heshima ambayo wanatakiwa kufanya nini, kupewa. Kwa hiyo wasanii akisharekodi wimbo ukampa, akishautoa huko ukahit, ndo basi, yani ndo kama yani ni wachache, wasanii wachache sana ambao hata mimi ambao nimefanya nao kazi zimeenda alafu wamerudi. Umeona? Kwa ataendelea kuja kurekodi kufanya nini, lakini sasa kuja kushukuru hata kwa kile tu huwa nini? Changamoto ambazo nimewahi kukutana nazo na ambazo huwa nakutana nazo sana kwenye kazi yangu ya muziki, mimi kama producer nadhani niwasemee maproducer wote. Hii ni changamoto ya maproducer wengi. Hata ukifuatilia sasa hivi maisha ya wasanii na maisha ya maproducer ni tofauti sana. Yaani tofauti mbingu na ardhi. Umeona? Ni kwa sababu wasanii anaamini akishakulipa pale anavyotengeneza nyimbo ndo basi. Kwa hiyo hata akitengeneza milioni 100 huko wewe haifanyi nini? Haikuhusu. Umeona? Na pia kutokana sana na sheria zetu Tanzania, bado serikali haijawekea mkazo kwenye kwamba kwenye producer na msanii kupata mapato nini? Kwa hiyo maproducer wengi wamekuwa wanatoa hit song lakini wanaishi maisha, wengine hawana hata studio. Imagine vyombo vya milioni 2 tu au milioni 4, milioni 5. Hana. Lakini unakuta msanii aliyemtengenezea nyimbo, ile nyimbo ana mpira mkali nini, anatembea mpira mkali nini, amepanga ushuani, ana hela, umeshazoma. Lakini producer anaishi maisha magumu. Alafu hapo hapo nyimbo ikishaanza ku drop, msanii anamcheck tena nani? Oya, tuingie studio mwanangu. Anampanga sana. Oh, nini? Nitazingatia misosi nini? Kwa hiyo wanaamini kama sisi ni watu ambao tukisha kula tu hatuna tena kitu kingine tunachokiwaza maishani mwetu, kwamba sisi tunatakiwa tukufanya nini? Kukula. Lakini hawajui sisi tuna changamoto nyingi na sisi tuna familia zinatutegemea na muziki ndio tumefanya kama kazi yetu. Kwa hiyo maproducer wengi, changamoto yetu kubwa ambayo ni endelevu ni kwamba wasanii hawatambui thamani yetu. Kwa hiyo thamani yetu ni kama kopo la chooni, ukishalitumia basi mpaka tena upate ndo uende tena. Kwa hiyo tumekuwa tuna kilio hicho cha muda mrefu. Swali gumu sana hiyo. Lakini mimi sitaki kusema nimefanya kazi na wasanii wengi. Kuna msanii amewahi pata hela na akaja akaniambia amepata hela na hakunipa hela. Akaniambia bwana, niliitwa bwana sehemu fulani bwana mwanangu, wamenipa hela nyingi sana.
Lakini nikategemea mwisho wa story bwana atasema hata wewe shika kiasi kadhaa, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo msanii kusema aliyekuja akarudi, of course wanarudi. Obby Alpha huwa anakuja ananiona nikiwa na changamoto, anatisha. Wote wakina Saguli wakina nani wanarudi, lakini wanarudi kama mwanzo. Nakumbuka tukwambia sisi hapa si bado hatujaanza, haijawa rebo Music Surgery haijawa nini rebo. Ila kwa habari ya Obi, unajua Obi ameshatoka kuwa msanii, amekuwa mdogo wangu, na mimi ndo nilimpokea Obi. Alikuwa analala hapa studio, anafanya kazi zake hapa studio, hata alipoanza kujipambania, anaendesha bodaboda, lakini anarudi wapi? Anarudi hapa. Kwa hapa pakawa kama ni nyumbani kwao. Umeona? Kwa hiyo mpaka leo nadhani ni vile mtu amezoea na Mungu ameweka bondi, labda chemistry, tukifanya kitu Mungu anafanya nini? Anasaidia. Kwa hiyo Obi niseme ni yani ni sawa ukimwona Obi kuona Music Surgery, kwa sababu yeye ni familia, yupo hapa tangu akiwa sio Obby Alpha mpaka leo ni nani? Ni Obby Alpha, kila mtu anamfahamu. Lakini kwa hapa pamekuwa ni nyumbani kwao, ila sisi hatumsimamii Obi, ana usimamizi wake na uongozi wake. Kwa sisi ni familia yake, ni ndugu zake. Hivyo mimi kwenye habari ya kusaidia maproducer naweza nikaa mimi naongoza. Mimi wengi, of course wengi wanapenda waje tukae hapa tu tutafanya pamoja, lakini sasa simuona eneo lenyewe, si ndio? Hamwezi mkakaa maproducer 10 wangapi, si ndio? Lakini mimi hapa nina maproducer zaidi ya watatu ambao wametoka mkoani huko, umeona, wamekuja wanapambana hapa, wanapambania maisha yao na wenyewe waone watapata nini, watapata kitu gani. Kwa hiyo nimeanza kusaidia producers toka muda mrefu, na wao wanajua sana sana wanao wa gospel kutoka mikoani wananitafuta, wakiniuliza maswali wanawajibu. Bro, unatumia programu gani? Natumia hii. Unafanyaje mixing? Nawaelekeza. Kwa hiyo mimi nawasaidia, sidhani kama eti kuna mpango tena, ila nini, natamani sana siku moja Music Surgery iwe academy. Unaona eh? Ehe. Kwa hiyo hapo ukifika hapo unaweza kupata hata maproducer 50, 60. Kwa hiyo siku moja Mungu akinipa uzima na kibunda tutafanya hivyo. Sijalizika hapa nilipo, natamani kwenda mbali zaidi. Mixing kwanza, kwa location sisi tunapatikana external Makuburi au watu wanaita Ubungo external. Kwa mitandao ya kijamii mimi ukisearch tu Mixing Doctor unanipata, ukiandika Music Surgery unatupata. Kwa hiyo mnakaribishwa sana sana sana. Tunapatikana kwa namba za simu 0767 47 86 88. Kwa hiyo ukihitaji msaada wowote wa ushauri, kuja kufanya kazi na Music Surgery, nakaribishwa sana.